Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV, channel namba moja kabisa ambayo inakuletea matukio yote yanayojiri duniani kote. Na matukio makubwa ambayo kwa sasa imeendelea kukuletea ni kuhusiana na vuguvugu ambalo linaendelea huko nchini Marekani la masuperstar hawa watatu, superstar mkubwa kabisa wa R&B duniani kote pamoja na superstar wa Bongo Flava kutokea Afrika katika nchi ya Tanzania na bibie mrembo anayewakimbiza ambaye anawachanganya huko nchini Marekani si mwingine bali ni mtoto huyu wa Kizanzibari Zuchu. Sasa jana kulikuwa kuna bonge moja la show ambayo Zuchu pamoja na Chris Brown wameendelea kupata mialiko mbalimbali kwenda kutumbuiza kwa sababu wamekuwa pendwa sana na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia huko nchini Marekani pamoja na nchi za karibu. Sasa jana katika hiyo show ambayo ilikuwa ikifanyika hapo katika moja ya ukumbi mkubwa, Zuchu pamoja na kipenzi chake msanii Chris Brown waliweza kupanda stejini kwa ajili ya kwenda kutumbuiza na uwezi amini katika hiyo show Diamond Platnumz amekuwa akifanya sana vurugu, amekuwa akifanya vitimbwi vingi kwa ajili ya kuweza kuharibu show mbalimbali za msanii Chris Brown pamoja na mlimbwende mpenzi wake Zuchu. Sasa jana bwana, huwezi amini kwamba Diamond Platnumz amefanya vitimbwi vingi pale stejini kuweza kufanya vituko sana kuweza kuharibu show ambayo msanii Chris Brown aliweza kutakiwa kuitumbuiza pale stejini pamoja na kipenzi chake Zuchu. Wakati Zuchu pamoja na Chris Brown wakiingia kupanda stejini, huwezi amini Diamond Platnumz alianza kushika maiki na huku akiwa anaimba ngoma zake za Kiswahili, kitendo ambacho kiliwafanya watu wasielewe nini hasa ambacho anakifanya pale ukumbini, na alikuwa akikatika huku akinywa bia pombe, kitendo ambacho kiliwafanya watu waendelee kushangaa haswa nini ambacho msanii Diamond Platnumz anakifanya pale stejini. Na hii yote ni Diamond Platnumz kuweza kumkomesha msanii Chris Brown kwa sababu ameweza kumharibia msanii wake, kumchukua na kuweza kumuondoa katika lebo yake ya WCB, kitendo ambacho kimemfanya Chris Brown kuchukia sana, na ameapa kwamba tukio lingine likitokea tena atamfanya kitu kibaya Diamond Platnumz na kuweza kumpandisha ndege kumrudisha Tanzania kwa sababu amechokwa na vituko vyake vya huko nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa na mimi.